Baada ya kutoka tangazo hili, nikapatwa na sauti ya Muhammad Bachu, Allahu yahdi, Allah mwongoze, akizungumza kwamba anaichallenge hii anwani, lakini pia akijiweka yeye kwamba katika mropokaji yeye akaamua, akaona ndiyo cheo chake, akaamua ajiweke yeye hapo, alafu kisha akaanza kumlaumu yule ambaye ameweka anwani hii baada ya kujiweka yeye mwenyewe hapo. Mimi nikasema kwamba yeye amechagua kuwa katika waropokaji kwa sababu anwani inasema radi yenye kuunguza kwa mropokaji. Hakutaja jina ni nani mropokaji, Muhammad Bachu, kwa sababu kilichotajwa ni cheo chake, akaona yeye ajiweke hapo, kwa maana kwamba akasema kwamba kwa nini unataka uniradi na ukiradi na mimi nitajibu, na maneno mengi sana akayazungumza, aliyakuwa anwani haikutaja ni nani hasa anayekusudiwa katika radi hile. Kwa hiyo akajichagua mwenyewe na akajiweka pale. Hakuna mtu aliyomchagua kwamba wewe ndio unakusudiwa, wala hakuna mtu aliyompigia kura. Yeye mwenyewe akajichagua akajiweka pale. Kwa mimi jana nilikuwa namkosoa kwamba asifanye hivi, asipende kujichagua katika mazingira kama haya, na bado neno limetajwa katika njia ya kodi, kwa maana kwamba hajajulikana ni nani hasa anayekusudiwa kuradiwa. Sasa asipende kujichagua yeye, akajiweka kwenye neno mropokaji, akajiweka yeye mwenyewe. Kwa jana ilikuwa na saa zangu yeye kwamba asiwe kimbelembele katika mambo yasiyomhusu, kwa sababu mtu hawezi kuumia kwenye bango lililoandikwa kwamba radi kwa mchawi, alafu unajua wewe sio mchawi, huwezi kuumia wala huwezi kujishuku kwamba mimi ndo nakusudiwa, kwa sababu wewe sio mchawi. Ukiona mtu anaumia katika neno, ujue kimetajwa cheo chake, yeye ndo anaumia pale. Kwa hiyo Muhammad Bachu akakasirika sana, kwa nini kitajwa cheo chake katika lile bango? Akajiweka kwanza mwenyewe, alafu kisha akaanza kuleta mikwala yake kwamba kwa yeye atazungumza, ataradi, atasema nini kuhusiana na markazi, na ni maneno mengi sana akazungumza, maneno ya ajabu ajabu. Kuna msemo vijana wanaosema sio mzuri sana, lakini huwa wanaosema vijana wanasema hivi, malaya akisikia uruzi basi anajishuku kwamba anaitwa yeye. Ndio kawaida malaya yuko hivyo, sikia uruzi tu anageuka. Hiyo ndio kawaida yao. Sasa maneno yao wanayazungumza vijana. Tayib, aliradiwa katika ile anwani ambayo yeye alikasirika kweli kweli, sio yeye, ni mtu mwingine kabisa ndiye aliradiwa pale, wala sio yeye. Lakini yeye akakurupuka na akazungumza na akaweka mikwara, na ilivyotoka radi si yeye kabisa, ni mtu mwingine kabisa, kwa maana kwamba yeye amejishuku tu. Ndio yale ambayo tumeyazungumza, malaya akisikia uruzi basi anajua anaitwa yeye. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, kila ukelele wanahesabu kwamba umezungumzwa kwa sababu yao. Ukelele ukitajwa tu basi wanajua wao ndio wahusika. Allah anasema hivyo katika Qur'an. Sasa wewe unajisikiaje Muhammad Bachu, ikiwa wewe ulidhani kwamba wewe ndio utaradiwa, alafu baada ya radi ikaonekana sio wewe uliradiwa, unajisikiaje Muhammad Bachu? Na wakati huo mimi nilimuuliza swali Muhammad Bachu kwamba wewe unasema kwamba utajibu Jumatatu na Jumanne na hujajua kitakachozungumzwa ni kitu gani, utajuaje kwamba kitakachozungumzwa ni haki au ni batili? Muhammad Bachu akasema, mimi Muhammad Bachu nayajua watakayozungumza kabla hawajazungumza. Anajua yatakayozungumzwa kabla hayajazungumzwa, maanake kwamba yeye anadai elimu ya ghaibu. Sasa mambo mengine ya hatari ambayo Muhammad Bachu anayaingia. Bila shaka nimwambie Muhammad Bachu na nimpongeze kwamba amefanya vizuri kujichagua kwenye neno mropokaji, kujiweka yeye. Sasa Muhammad Bachu, ushauri wangu mimi, asikimbie kwanza, abaki hapo. Alafu jambo lingine pia, asipende kujishuku mambo yasiyomhusu. Yeye ashajichagulia cheo kizuri kimempendeza kwamba ni mropokaji. Hiyo amejichagulia mwenyewe, tujamchagulia sisi. Sababu ningesema mimi bwana tunamrai mropokaji, angesangelalamika, aha, mmeniita mropokaji, mmenidhulumu, si ndio? Sasa kama umejipa mwenyewe mimi nafanyaje? Kwa sababu umejua bwana leo tutamradi mropokaji. Wewe ukafikiria Tanzania nzima hii atakuwa nani? Hapana, huyu ni mimi tu. Ukaamua ujiweke. Sisi tunafanyaje sasa?
Umefahamiana hapo? Naam. Sisi tunaona kwamba hakuna cha ziada isipokuwa kumpa yeye cheo chake alichokichagua mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia leo ukisikia neno mropokaji, mtu wa kwanza Tanzania kumjua ni Muhammad Bacho. Kama atapatikana mwingine, mpaka mzungumzaji aondoshe ile ibhamu. Sawa? Ile ibhamu afanyaje? Aiondoshe. Lakini mtu akizungumza kwa ujumla tu mropokaji, akili ya kwanza imwendee alijichagulia kicheo chake. Msipompa mtakuwa mmemdhulumu Muhammad Bacho. Sawa? Naam.